Mtu wangu wa faida, mambo vipi? Karibu sana katika RF Entertainment, chemba ambayo inakusogeza karibu na yale yote ambayo yanahusu kiwanda cha muziki wa Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania. Kupitia Insta story ya star wa muziki wa Bongo Flava Tanzania Harmonize, ameweka posti ambayo imeandikwa mikono ya mtoto wa kike, mikono ya mtoto wa kike ina kazi zifuatazo. Ya kwanza ni kubandika kucha, ya pili kuzishika nywele zake vizuri, ya tatu ni kufungua zawadi na pamoja na kuhesabu hela, tena ziwe dorali, dola mia mia zile. Lakini ya nne na ya mwisho ni kushika funguo za gari full. You understand kwamba hii hapa ni kumaanisha kwamba Harmonize ameshapata mpenzi mwingine mara baada ya kuachana na Kajala, ama ni Kajala anarudi tena, au hii hapa imekuwaje? Na kama amempata mwingine kwamba huyo anayekuja anapewa gari tena, maana unavyojua ile Kajala 1 alibaki nayo Kajala kama ambavyo amepewa. Na je, hii ambayo inatolewa sasa hivi itakuwa na masharti ama utakuwa ni utaratibu ule ule? Lakini mbali na hayo pia kupitia Instagram page ya Harmonize kwenye Insta story yake ameweka ndinga tatu. Umeona bwana, sasa hizi sijui ni Benz hizi, yani kuna hii moja tu hapa imeonekana rim kidogo kwa mbali lakini walimwengu wanasema ni yale magari ambayo alipokonywa kina Angela Kili yamebakishwa hapa. Then kuna caption imeandikwa "Will you call me a babe if I give you one of this new year?" Umeona kwamba utakubali nikikuita baby nikikuchapa hii kitu moja hapa kati ya hizi za mwaka mpya. Je, hivi ni vyuma vipya? Na kama ni magari mapya ndio kama vile vyuma vya Simba ama vipi? Ni ya magari ya kifahari fahari ama vipi? Maana unajua sasa hivi Harmonize anayo chuma moja hivi Range Rover mpya, au sio bwana? Hii hapa ni kuonyesha kuwa muziki wa Bongo Flava na biashara nyingine ambazo wasanii wetu wanafanya zinawalipa kwa ukubwa. Tuliona juzi akiwa anachapa show yake ya Harmonize ambayo alipiga tarehe 25. Umeona bwana, tukiona hivi bwana, kwa wale wasanii wetu ambao tunawafuatilia na kuwakubali kidogo inakuwa inatutia moyo. Lakini akachapa pia kwenye Insta story akisema "No more I make you rich first so we can be the same level before I call you a wife." Kuna mtoto wa mtu anaukaribia utajiri kabisa kwa maono yangu. Umeona bwana kwamba kuna binti mmoja hivi ambaye Harmonize anataka kumuoa. Umeona bwana, kabla ya kumuita bebe, umeona bwana, mke wa maisha. You understand? Lakini hata Frida pia naye alikuwa ni wife, umeona bwana. Sijui kwa upande wa ndugu yangu Makonde kuna changamoto gani? Alianza Sara, akaja Wolper, akaja yule nani yule mwingine yule mtoto kama